Lushoto oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, nimesimama hapa kwa kazi moja tu, nayo ni ya kukukaribisha wewe ili uweze kuzungumza na hadhara hii. Lakini kabla sijafanya kazi hiyo, Mheshimiwa Rais, ningependa kuwaeleza wana Lushoto yale yaliyofanyika baadhi yanayotokana na ofisi yako wewe ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Rais, uliniteua kuwa naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo haya ninayoyasema ni mambo ambayo nimeyaona ukiyafanya wewe mwenyewe. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge wa majimbo haya matatu ya wilaya hii ya Lushoto walikuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wanaomba nyongeza ya shule za sekondari katika kata zao ili kupunguza umbali mrefu wanafunzi waliokuwa wakitembea. Mheshimiwa Rais, ulisikia kilio chao, na baada ya kusikia kilio kile, wewe Daktari Samia Suluhu Hassan ulileta fedha hapa zaidi ya bilioni 21 kwenye halmashauri hii ya Lushoto kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya za sekondari. Lakini katika bilioni 21 hiyo, Mheshimiwa Rais, vile vile kulikuwa kuna zaidi ya shule 6 mpya za msingi. Ni muda mrefu sana wana Lushoto walikuwa hawajawahi kuona shule mpya zikijengwa. Lakini wana Lushoto hawa, Mheshimiwa Rais, walikuwa wanajichanga wao wananchi kuweza kujenga maboma mbalimbali. Mheshimiwa Rais, ulisikia kilio chao, uliona nguvu zao na ulileta fedha katika hizo bilioni 21 kwa ajili ya kumalizia zaidi ya maboma 76 ya nguvu za wananchi walizokuwa wamejenga. Mheshimiwa Rais, umeweka miundombinu mingi hata katika sekta ya afya. Hapa katika halmashauri hii, Mheshimiwa Rais, ulisikia kilio cha wawakilishi wa wananchi hawa wa Lushoto na ukatoa zaidi ya bilioni 5.4 kwa ajili ya ujenzi na ukamilishaji wa zahanati zaidi ya 17. Mheshimiwa Rais, vile vile katika fedha hiyo zilikuja hapa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vipya vya afya 4. Haya yote ninayoyasema, Mheshimiwa Rais, ni kutokea mwaka 2021 hadi sasa tunavyozungumza, wana Lushoto hawa wameyaona ulioyafanya. Na kuona ni kuamini, Mheshimiwa Rais. Wana Lushoto hawa kwa sababu wameziona jitihada hizo, wameona magari ya wagonjwa ambayo Mheshimiwa Rais umewaletea hapa. Ni imani yangu kama walivyosema watangulizi wangu, kura zako hapa ziko salama, kwa sababu yaliyofanyika ni makubwa. Fedha jumla ukiweka katika elimu, katika afya na miundombinu mingine, Mheshimiwa Rais umeleta katika wilaya moja tu zaidi ya bilioni 32. Ni fedha nyingi sana katika kipindi chako cha urais. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo ya utangulizi, kwa sababu ni mengi yaliyofanyika na tutaendelea kupata muda wa kupita na kuwaeleza yale yaliyofanyika kupitia serikali yako, naomba sasa nichukue nafasi hii kukukaribisha ili uweze kuzungumza na wana Lushoto. Asante sana.